Siku moja tu baada ya mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya kutishia kusitisha shughuli za kaunti, spika wa bunge la seneti Ken Lusaka ameweka mambo bayana na kurai utulivu. Akizungumza katika kanisa la Christ the King mjini Bungoma, Lusaka amesema Rais Uhuru Kenyatta anarejea nchini hii leo na jukumu lake la kwanza ni kuweka sahihi ili pesa zifikie serikali za kaunti.
Nimeona chairman wa Council of Governors akisema watafunga ma counties. Tumepitisha ile division of revenue bill, county allocation bill, na mimi najua Mheshimiwa Rais anarudi leo, kufikia kesho ama Jumanne, najua ndio kazi itakuwa ya kwanza kuweza kusign ile bill ili pesa zikuje kwa counties zetu. So I want to urge them to be a bit patient. Once the president assents to the bill, money will start coming to the counties, and when money comes to the counties, wacha tutumie kwa njia ya kunufaisha mwananchi wetu wa kawaida.
Seneta wa Bungoma Moses Wetangula kwa upande wake akisema kaunti ya Bungoma imepokea shilingi bilioni 1.7 zaidi kwenye mgao wa fedha, akiwataka wawakilishi wadi kuwajibika kwa faida ya wananchi.
For 17 sittings tuka crack Bungoma, tukaongezewa shilingi bilioni 1 na milioni 795 ambayo inaingia hapa. Sasa hiyo pesa ikiingia hapa, Weta akiuliza hii pesa imefanya nini, wale unauliza wanasema tuvunje chama.
Wetangula ameitaka serikali kutumia fedha zilizotengwa kuimarisha miundo msingi ya shule kabla ya kufunguliwa.
For the last 6 months there has been no international travels. So ile pesa ya bunge, ya serikali, ya parastatals, ya foreign travels, nataka kuambia serikali itoe hiyo pesa yote na mabilioni iende kwa shule, wa clean up all our schools, wapake rangi sawasawa, waweke viti za kutosha, ndio tufungue shule zetu Januari. Saizi mkisukuma watoto shule, nyinyi wazazi, wakiingia tu hivi wanataka fees ya mwaka mzima, na watoto hawajasoma, watu hawajafanya kazi, watu hawana pesa. In fact, wakipeleka watoto mwaka huu, wazazi wasilipe hata ndururu.
Hata hivyo, Seneta Wetangula amewahakikishia wakulima wa miwa katika kaunti ya Bungoma kuwa kiwanda cha sukari cha Nzoia kipo salama na wala hataruhusu kuuzwa kwa kiwanda hicho.
I'm your last line of defense. Watanipitia ndio wauze Nzoia. Korona ikipunguka tu, naita mkutano wa wakulima huko Bukembe, na kila mkulima atakuja na nguvu yake, na kila mtu atajua Nzoia na shamba yake ya eka 30,000 na hakuna mtu ataguza.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mie ni Mike Kagwongo.
Unioshe.